Ile isiyo ya kawaida kumpata mtu mwenye umri wa makamo darasani. Ila kwake James Isiye mwenye umri wa miaka 72 ambaye sasa yupo shuleni ya chekechea amedai kwamba masomo hayana kikomo, hivyo basi akijiunga na shule ya wakongwe lengo lake likiwa kufikia Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Leo hii huenda vijana wengi wanacheza mchezo wa karata na masomo kwa kuwa hawafahamu kinagaubaga umuhimu wa kwenda shuleni kusoma, lakini hali ni tofauti kwa mzee huyu, kwani James Isiye ambaye ni mzee wa miaka 72 amejikakamua na kuingia shuleni ili kuelimika kwa kuwa hakupata nafasi hii miaka ya awali akiwa mwenye umri mchanga. Akizungumza na vyombo vya habari katika shule ya upili ya Eastleigh, James Isiye amejivunia kwa kuchukua hatua ya kuingia shuleni kwa kuwa sasa anaweza kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza, kwani ilikuwa kizungumkuti hata kusoma Biblia yake mwenyewe.
Kutoka mwaka huo mpaka saa hizi nimeanza kujua kukumbuka tu through rafiki yangu Mbasa mwingine akaniambia kuna shule iko pande ya kusomesa. Enyewe nimesoma miezi kadhaa, lakini ninaona already nimeanza kujua kusoma Kiswahili, naanza kuanza kusoma Biblia, nimeanza kusoma na kuandika, nikaanza kuona ala, kumbe hii ni kitu nilinyimwa haki yangu, ikuwa kitu.
Kwa kuwa ni mwanafunzi mwenye tamaa ya masomo, James amejifunga nira na sasa yumo katika darasa la pili, na ijapokuwa anasoma pamoja na vijana katika darasa hilo, yeye amejitia motisha zaidi na ana matumaini ya kujiunga na chuo kikuu ili afikie ndoto zake.
Na kwa sababu niko miaka 72 bado sijakufa moyo, nina moyo ya kutaka kuingia university. Nitasukuma masomo hiyo na nguvu yangu yote, na hasira ilikuwa ya kwanza.
Walimu wanaofunza elimu hii ya watu wazima wameeleza kuwa kuna nafasi ya kutosha shuleni nchi nzima, na sasa watu wazima wasio na elimu wamehimizwa kuchukua hatua hii ya kuingia shuleni kusoma kwa matumaini bila kuona aibu, kwani atafutaye kwa dhiki hachoki na akichoka keshapata. Susan Njeri, Look Up TV.